Naitwa Mwalimu Blastus David Nyakunga. Ni mwalimu kama nilivyosema hapo awali, lakini pia ni mwandishi wa kitabu kinachojulikana kama Understanding History for Advanced Level 2026 Revision Questions and Answers. Niko mbele yenu kuwajulisheni fursa adhimu zinazopatikana ndani ya kitabu hiki. Hiki nathubutu au nachelea kusema ni moja kati ya kitabu bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Kitabu hiki kwanza kimefuata syllabus ya kisasa, ni very current syllabus ya kidato cha tano na sita ambayo inaendelea sasa hivi. Ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa umahiri wa hali ya juu na ni kitabu cha kwanza kuhaririwa na mtaalamu kama kitabu cha revision. Vitabu vingi vya revision vimeandikwa lakini havijawahi kuhaririwa. Kitabu hiki kimepitiwa na kuwa edited na Madam Twitike Tweve, mtaalamu wa linguistic, mtaalamu wa lugha, mtaalamu aliyebobea. Peke yangu kama mwalimu wa history pengine kuna misamiati nisingeweza, lakini yeye amekiedit kitabu chote chenye jumla ya peji 452. Lakini katika peji zote hizo kimehaririwa na kuhakikiwa katika umahiri wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba wewe mdau, mwalimu pamoja na wanafunzi mnapata content ambayo ipo clear ili kuepusha yale makosa madogo madogo ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kitabu hiki kimeandikwa revision questions kwa njia ya topics. Kwa topic ya kwanza utakuta ina idadi yake ya maswali mpaka topic ya mwisho. Lakini most of that kina essay 219 kwa ujumla wake, na kila essay imeandikwa kwa kufuata introduction, main body na conclusion. Naposema imeandikwa na maanisha imeandikwa. Introduction imeandikwa kwa umahiri wa hali ya juu na sio kugusa, lakini main body imeandikwa pointi, maelezo na mifano. Mfumo ambao ndio tunataka mwanafunzi aweze kujifunza namna ya kujibu mitihani yake darasani. Lakini zaidi ya yote, wengi wamekuwa wakipata changamoto namna ya kuandika conclusion kwenye essay zao. Kitabu hiki kimekuandikia conclusion kwenye kila essay ambayo utakutana nayo humo ndani. Kwa kuna introduction yenye umahiri wa hali ya juu, kuna main body ambayo ina point, maelezo pamoja na examples, lakini kuna conclusions. Conclusions za aina tofauti tofauti ambazo nimekuandika kwenye kila swali, na imani zitakwenda kukujenga wewe mwanafunzi na kukufanya kuwa bora zaidi na mbobevu zaidi katika kujibu essay. Na labda niwaondoe hofu, uandishi huu wa essay ni uandishi ambao nimeufanyia research kwa miaka isiyopungua 3. Ni uandishi ambao nimeufanyia research kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya wilaya, ikaenda ngazi ya mkoa na mpaka ngazi ya taifa. Na bado naendelea kufanya research zaidi kwa ngazi nyingine za kanda nyingine, mathalani kwa upande wa Afrika na upande wa dunia. Lakini mpaka hapa tulipofika nimeweza kujithibitishia kwamba uandishi huu ndio uandishi bora zaidi wa essay ambao mwanafunzi anatakiwa kuwa nao darasani. Hivyo nikuombe wewe mdau wa elimu, wewe mzazi, pamoja na wewe ambaye unawiwa kusoma somo la history wala uko uelewa, kwa sababu mifano iliyoko humu ndani ni mifano ya kisasa sana, ni mifano ambayo iko very current. Kitabu hiki kina QR code hapo mbele. Ukiskani hiyo QR code itakuletea jina la kitabu, lakini itakuletea jina la mwandishi aliandika hicho kitabu ambaye ni mimi hapa. Lakini nyuma ya cover ya kitabu utakutana na barcode. Ukiskani hiyo barcode itakuletea namba za hapo chini. Huo ndio uhalali wa hiyo kopi, uhalali wa hicho kitabu unavyopatikana kwenye hicho kitabu. Neno la mwisho kabisa kwa leo, ningependa kusema kitu kimoja. Plato aliwahi kusema siku moja kwamba something will be good if and only if it bring greatest happiness to the greatest number of people. Kitu kinaweza kuwa kizuri kama tu kinaleta furaha kubwa kwa idadi kubwa ya watu. Ni imani yangu kubwa. Kitabu hiki kinakwenda kuleta furaha kubwa kwa idadi kubwa ya wanafunzi pamoja na walimu na wadau wa elimu. Hivyo, hupaswi kuikosa kopi hii kwa sababu tunakwenda kufanya transformation kwenye upande wa elimu, mathalan katika uandishi wa vitabu. Tumekuwa tukiandika vitabu na tukivisoma vitabu vingi, vina changamoto zake, lakini naweza nikasema kitabu hiki kimejitahidi kwa sehemu kubwa kutatua changamoto hizo. Ingawa hatuwezi kumaliza kwa sababu sisi ni binadamu, inawezekana kasoro ndogo ndogo zikawepo, lakini si zile za kuweza kumwathiri mwanafunzi kusoma. Hivyo karibuni sana, bei yake ni shilingi 15,000. Kwa shilingi 15,000 tu utajipatia kopi yako kwa wale wateja wa jumla pamoja na rejareja. Sasa kwa upande wangu mimi watapata kwa 15,000, lakini wale wateja wa jumla pia mkienda pale Kariakoo mtapata kwa shilingi 15,000 kama bei ya jumla. Pia utanunua kopi yako utaipata pale, ambayo ipo karibu kabisa na Sanga Kariakoo au jirani na China Plaza pale Kariakoo, Dar es Salaam. Utapata mawasiliano yangu hapo chini kama ambavyo utayaona, na then utawasiliana na mimi moja kwa moja Au utawasiliana na huyo msambazaji wangu ambaye yupo ndo anayehusika kusambaza kazi zote kwa sasa Tanzania nzima. Kitabu hiki kimekuwa launched rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Karibuni sana, niwatakie masomo mema, nice study, na niwatakie pia walimu mafunzo mema darasani na kwenye field zenu za elimu. Mwalimu Blastus David